E bwana, mambo vipi? Naitwa Anko Dula TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hili ni shamba letu tumeliandaa. Naona matuta hayo yameandaliwa vizuri, yametiwa mbolea. Hapa bado kupanda, ila kuna shamba ambalo tayari lishapandwa. Tumepanda pilipili hoho, tumepanda kisasa kabisa kwa njia ya matone, umwagiliaji kwa njia ya matone. Kwa hiyo karibuni sana, unahitaji kujifunza, nitamfunza. Karibuni sana. Hii ni pilipili hoho tumepanda. Hayo ni mabomba tumeweka hapo. Mimea inakuwa vizuri kabisa kama unavyoona, mimea mizuri kabisa. Unaona shamba lilivyopendeza. Kilimo hiki hakina gharama sana, hakina gharama sana kilimo hiki kama unavyoona hapo, hautumii nguvu kumwagia maji. Kuna unaliweka tenki kama lile pale, na ile pale ni tenki, ile ni bomba za maji tumefunga mupaipu, umwagiliaji kwa njia za matone. Pilipili hoho hizo zipo vizuri sana. Shamba ni kubwa, tunahitaji kulima mazao mengi. Kwa hiyo karibuni sana Watanzania kujifunza kilimo. Ukihitaji unanicheki, nitakufunza. Sio mpaka uajiriwe. Hii ni kazi mzuri sana hapa, kazi tu. Unaona jinsi ilivyopendeza miche kule, pasipopandwa kule utapanda mazao mengine, utapanda nyanya, kuna bogalishe, mazao mengi tu. Kwa hiyo tutazidi kujuzana na kufundishana. Karibuni sana. Mimi ni Anko Dula, napatikana Facebook, Instagram na YouTube, Anko Dula TV utanipata. Karibuni sana. Na ile pale ni windmill ya kuvuta maji kwa njia ya upepo, haina haja ya kutumia mafuta, mashine, gharama hiyo unaachana nayo kabisa. Asanteni sana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asanteni sana.